Jambo la kwanza nitaka uelewe, fahamu Mungu huwa anasikitika, analalamika anapoona wanadamu waliowakusudia na watarajia hawajui kwamba mapenzi yake yeye kama baba yao, mapenzi yake kama Mungu. Au unaona hapa anafananisha punda anajua kibanda cha bwana wake. Muulize jirani yako, wewe unajua dunia unayokaa hii ni ya nani?
Wewe unajua dunia unayokaa ni ya nani?
Muulize, unamheshimu mwenye dunia hii? Pengine kwenye dunia tumeenda mbali. Biblia inasema vitu vyote vilivyojaza ulimwengu ni mali ya Bwana. Mfinye kidogo jirani yako, ndio hivi unajua kamwili kako huko ni mali ya nani?
Unajua kaburi kako ni mali ya nani?
Unajifanya jeuri, kila kitu amekupa yeye, amekuumba yeye. Ulimwengu ili jua linakumulika ni yeye, oksijeni unavuta ni yeye, miguu miwili unajifanya unatembea we ni hodari, wengine hata mnajipiga kifua nasema mimi unanijua wewe, wana yani hiyo hali ni Mungu kakupa, alafu bado unajiona jeuri. Una mikono miwili ni Mungu kakupa, macho mawili ni Mungu kakupa, kashingo kako hata kama watu wanakusifia una shingo ya twiga ni Mungu kakupa, sijui ni nini na nini ni Mungu kakupa. Kitu gani hujapewa? Mpaka nguo uliyovaa. Sasa kama Mungu anafananisha kwamba punda anamheshimu bwana wake kwa sababu tu ya kibanda alichopewa, punda anahesabu kwamba amenijengea hiki kibanda, ninaishi hapa, ninatunzwa hapa, hiyo ni tosha tu, anamheshimu bwana wake. Wewe ambaye Mungu amekupa kila kitu, pumzi ulionayo leo, saini naongea, kuna mtu yuko hospitalini mahututi ICU anashindwa kuvuta oksijeni, wewe unayo. Unamheshimuje huyu aliyekuweka? Kwa nini unashindwa kutambua uwepo wake kwenye maisha yako? Kwa nini unashindwa kwenda ndani zaidi ujue nini anataka kwako, nini anapenda kwako, nini anahitaji kwako? Maisha sio maisha tu, maisha tunatengeneza historia. Historia gani unaitengeneza? Na siku ya mwisho itafika, utasimama mbele zake, utajielezea one to Z kila kitu umekifanya hapa duniani.
Amina.
Tunazungumza maisha ya dhambi. Hata kama dunia haitaki tuhubiri habari za Mungu ambaye ni bosi wa dunia, bosi wa ulimwengu, sisi tutahubiri usiku na mchana, wazibe masikio wasisikie, tutaendelea kuhubiri, tutaendelea kusema, tutaendelea kutangaza, watake wasitake, tutatangaza habari za Mungu aliyetuumba.
Amina.
Hiyo ilikuwa namba moja. Mungu anataka mwanadamu ajue yanayompendeza na yasiyopendeza. Na hiyo ni somo kubwa, ni elimu kubwa, ni pointi ndogo, lakini ndani yake na vitu inaweza kuwa ni semina hata ya wiki nzima. Habari ya mapenzi ya Mungu, vinavyompendeza Mungu, na hii ndio shule ya mwanadamu. Namba mbili, Mungu anataka tujue adui yetu mkuu wa maisha yetu ni dhambi, wala si vinginevyo. Na hii ni elimu kubwa sana ambayo mwanadamu anapaswa kuwe nayo. Adui, Mungu anataka hii elimu iwe ndani ya mtu. Mama ulioko mahali hapa, kuna mtu huko hapa una kisirani na wanadamu, una kisirani na mawifi zako, una kisirani na majirani, unaamka mmepakana mpaka huu, unaamka Stress, hawana uwezo, hawana nguvu, hawana mamlaka, hawatatikisa maisha yako. Ukiishinda dhambi ambaye ni adui yako wa kwanza kwenye dunia hii, hautakuwa na adui mwingine. Leo ninataka upate neema na nguvu ya kwenda kupambana na adui yako namba moja ambaye ni dhambi. Nenda kaishinde dhambi, nenda kapambane na dhambi, nenda kashindane na dhambi, nenda kaitoe knockout dhambi. Ukiishinda dhambi, umeshinda vyote.
Amina.
Wakatoliki tulipewa mpaka na kipaimara. Lengo la kuambia sisi ni maimara, kipaimara manake moja ya uchampioni unaopaswa kuwa nao ni kwamba ukaishinde dhambi. Lakini ukiwatazama Wakatoliki wengi wako hoi kwa habari ya dhambi. Ukitafuta hata theluthi angalau ya nguvu zao, ya uwezo wao, ya ushujaa wao na uhodari wao wa kupambana na dhambi, kuna Katoliki wengine hata uhitaji uingie ndani kabisa kwenye maisha yake, hata kwa kumtazama tu kwa nje unamwona kabisa taabani, hoi kwa habari ya dhambi. Nyosha kidole jirani yako cha maono, mwambie wewe Hapa wengine lakini tayari ni chali, tuko chali kwenye dhambi, hatujiwezi. Halo, tikisa jirani yako, mwambie pambana na dhambi, mwambie shindana na dhambi.
Na dhambi, shindana na dhambi.
Na mkutano mmoja ya faida ambayo itatupa, tutapata baraka na neema nyingi, uponyaji, uzima, kufunguliwa. Lakini moja faida kubwa tutapata na uwezo na strong power ya kwenda kupambana na dhambi na kushindana na dhambi. Lazima, hilo ndio lengo namba moja, lazima tuishinde dhambi.
Amina.
Dhambi ndiyo inayoangamiza maisha yetu na kuondoa mema yote. Dhambi ndiyo inayoangamiza maisha yetu na kuondoa mema yote. Biblia mahali fulani inasema mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Mshahara wa dhambi. Asante, Mungu akubariki sana, mtumishi wa Bwana aliye hai. In Jesus name. Mshangae kidogo jirani yako, kazie macho, mwambie dhambi inaua. Mwambie dhambi inaua.
Dhambi inaua.
Ni tofauti na shetani anapokushawishi, anapokudanganya, anapotaka ufanye dhambi, hakuoneshi ubaya wa dhambi, hakuoneshi kona ya pili ya dhambi, anakuonesha kona ya kwake yeye mwenyewe aliyoitengeneza dhambi, ya kukuonesha dhambi ina utamu. Sasa unaotaka kuandika hiyo Warumi 6:23 nasema hiyo mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini anasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 hadi wa 17. Hapa ndipo Mungu alipomwekea sheria Adamu, kumwambia sheria hii iko hivi, nenda hivi, fuata hivi, ukienda hivi utakufa.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu.
Kitabu cha Mwanzo ambao wamepita sura ya 2 mstari wa 16 hadi wa 17.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
matunda ya kila mtu ya bustani unaweza kula,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
lakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile. Ndio,
kwa maana siku utakapokula
kwa maana siku utakapokula
matunda ya mti huo
matunda ya mti huo
utakufa hakika.
utakufa hakika. Hiyo ndio ilikuwa sauti ya Mungu na maelekezo ya Bwana. Tikisa tena yako, mwambie dhambi inaua.
Dhambi inaua.
Dhambi
Sema tena dhambi inaua.
dhambi inaua,
Dhambi inaua.
Sema tena dhambi inaua.
dhambi inaua.
Sasa mimi nataka nikupeleke aina angalau 3-4 za mauti inayotokana na dhambi. Aina za mauti. Uone ubaya wa dhambi, namna dhambi inavyoathiri maisha yetu. Namba 1, dhambi inaua roho. Mauti ya kwanza ni mauti ya roho, na hii ni mauti inayotengana roho. Dhambi inaitenga roho yako na Mungu, unaondoka kwenye uwepo wa Mungu. Hii ndio mauti ya kwanza. Ukisoma Injili ya Yohana sura 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 10 utakutana na mazungumzo kati ya Yesu na Nikodemo, na Yesu anamwambia Nikodemo kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Kama unaweza kuitangaza kwa haraka haraka.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Ndio
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
akamjia usiku akamwambia, Rabi, ndio umetoka kwa Mungu, ndio.
Yesu akajibu
Sikiliza majibu ya Yesu. Hapo jamaa alienda kama kujipendekeza, kumsifia Yesu, kumpamba na vitu vingine, lakini sikiliza majibu ya Yesu.
akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
Akamwambia, amini nakwambia, ndio, mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Nikodemo akamwambia,
Nikodemo anashangaa,
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Naomba stop tu pale, haya maneno wengi mnafahamu. Acha nielezee. Dhambi ina kitu inachofanya kwenye maisha ya mwanadamu. Kwanza, ukitenda dhambi, Hata ile ambayo Mkristo Mkatoliki unajifariji unasema hii ni dhambi ndogo ya kawaida. Ile ile dhambi unayoiona ndogo ni kama kamsumari kwenye nyumba. Hiyo dhambi kwenye maisha yako ni sasa kamsumari kwenye nyumba. Yako kamsumari kwenye nyumba. Hiyo dhambi ndogo inaleta harufu mbaya kwa Mungu. Hawezi kuishi kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako. Itafika saa Mungu kwa ajili ya hiyo dhambi ataikimbia. Hii ni saa ambayo nataka niwaambie, tutawasha taa ndani ya kanisa. Hata zile dhambi zinazoonekana ndogo tutasafisha, tutatakasa ili Mungu aweze kurudi kwenye maisha yetu. Lazima tuondoe dhambi.
Amina.
Namba 2, mauti ya mwili. Hii sina kuizungumza sana. Mwanzo 3:17-19. Mungu anamwambia Adamu, kwa sababu umesikiliza sauti ya mkewe, umetenda dhambi na 1 na 2 3, sasa utakufa kwa sababu wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Ulitwaliwa mavumbini na mavumbini utarudishwa kwa sababu ya dhambi. Dhambi inaleta kifo namba 2. Cha kwanza ni hiyo, inatenganisha roho yako na Mungu. Namba 2, kifo cha mwili, mwanadamu anakufa duniani, chanzo ni dhambi. Namba 3, nakimbia kwa ajili ya muda wangu, sema kuna mauti ya roho kutengana na Mungu milele. Hii ndiyo hukumu ya mwisho. Yote inayosababisha ni dhambi. Mauti ya kwanza ni roho inaisha hapa duniani, lakini haiwi na Mungu. Mungu amekuacha. Ndio wale wa ndugu zangu, mmeng'ang'ania uchawi, mmeng'ang'ania uganga, mmeng'ang'ania ushirikina, mmeng'ang'ania matambiko, mmeng'ang'ania umbea, mmeng'ang'ania usengenyaji, mmeng'ang'ania wivu, udokozi. Wengine wanaiba mpaka wanajumuiya tunasimamia kule kanisani, huduma za kanisa, mpaka sadaka tunakuwa ni kina Yuda, tunadokoa. Halo, nyosha tena haja yako kidole, mwambie wewe
Wewe.
kwa uko hapa duniani lakini unaendelea na mambo hayo, roho yako imekufa. Kuna watu wengi ambao kimwili tuko hai tunatembea, lakini ndani ni maiti zinazotembea. Tulishazikwa, tuna majeneza huko ndani, tuna sanda huko ndani. Kwa hiyo ndio Biblia inaposema kwamba mtu lazima azaliwe mara pili. Nikodemo anamshangaa Yesu, inawezekanaje? Maana Yesu anamwambia kama uko katikati ya dhambi, unatenda dhambi, roho yako imekufa, lazima ukutane na mimi Yesu, ndiyo nitakusaidia ni uweze kuzaliwa mara pili. Na leo ninapiga harambee, kuna nafasi ya kuzaliwa mara pili. Kutana na Yesu uzaliwe mara ya pili, roho yako. Roho inaingia kwenye hukumu ya milele. Biblia inaita mauti ya pili. Ufunuo 21:8, haraka haraka kabisa.
Bali waoga na wasioamini
Waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi
na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu
na hao wanaoabudu sanamu na waongo wote,
na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto
ni sehemu yao ni katika lile ziwa liwakale moto na kiberiti.
na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili, ni mauti inayohusu roho, inaenda kuingia kwenye jehanamu, ziwa la moto, milele na milele inateseka. Na ameorodhesha hapo watu gani wataingia: wachawi, waganga, washirikina, waongo, wenye kijicho, wezi. Kama uko ndani kwenye hayo mambo yaliyotajwa, jihadhari leo, achana na dhambi, na neema ya Bwana iko. Neema ya Mungu inakuita, sauti ya Bwana inakuita. Chomoka kwenye uchawi, chomoka kwenye zinaa, chomoka kwenye ukahaba, chomoka kwenye ushirikina, chomoka kwenye kila aina ya dhambi, rejea kwa Bwana.
Amina.
Mauti namba 4 ya mwisho ni mauti inayoua mema na baraka za Mungu kwenye maisha ya mtu. Kuna watu wengi hapa ndipo tunatangatanga, tunatafuta baraka na neema za Mungu. Tunafikiri ni mkono wa mtu umetushika, tunafikiri ni vifungo fulani. Wakati mwingine kumbe, leo acha nikufundishe ujanja. Ukiwa jemedari wa kushindana na dhambi, ukishinda dhambi, hakuna hali ya ufukara itakao kufuatilia wewe, hakuna hali ya kutafuta mema. Uko jangwani, uko kwenye ukame, hali ni mbaya, ni kwa sababu Mungu wako umemweka chonjo, umeweka pembeni. Lakini saa ambayo utaamua kushinda dhambi. Wacha kwanza nipeleke kwenye maandiko kwa haraka haraka. Yeremia 5:25. Msomaji unaweza ukawa spidi kabisa. Mimi mwenyewe nimebanwa kwenye koo kwa habari ya muda. Yeremia 5:25.
Maovu yenu Yameyageuza haya, na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate.
Biblia inasema maovu yenu yamegeuza haya na dhambi zenu zimeyazuilia mema msiyapate. Kuna mtu hapa leo nampa ujanja. Kuna mtu hapa leo nampa werevu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ukitaka ufaulu kwenye maisha haya, acha kukusanya nguvu kushindana na vitu vingine. Kusanya nguvu kushindana na uadui wa kimungu ulioko kwenye maisha yako. Ukiyashinda hayo mambo mabaya yanayomtenga Mungu kwenye maisha yako, afya unayotaka itakuja yenyewe, elimu ya watoto wako unayotaka itakuja yenyewe, uchumi mzuri unaotaka utakuja yenyewe, utajiri unaotafuta utakuja wenyewe, uponyaji unaotafuta utakuja wenyewe. Pambana na dhambi.
Amen.
Dhambi inaondoa mema, kama vile dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Haiui tu roho, haiui tu mwili, inaua mema na baraka. Na kuna watu hapa maisha yenu vizazi na vizazi mmechongoka. Kuna familia hapa, hata ukimtafuta katekisa, familia nzima, ukoo mzima, hayupo katekisa. Ukimtafuta mwalimu, huyo ndio kama ni Mungu, hayupo kabisa, hajawahi kutokea kwenye huo ukoo, hajawahi kuzaliwa. Ukimtafuta hata balozi wa nyumba kumi, yule mjumbe wa CCM, wote hayupo. Ila ukitafuta walevi wamejaa, ukitafuta wachawi wamejaa, ukitafuta waganga wamejaa, wazinifu wamejaa. Ukoo wenu umekosa mema. Hakuna mwenye maisha mazuri, hakuna mwenye maisha bora aliyewahi kujitahidi kashika hela nzuri, mwisho wake aliishia kununua baiskeli. Ndio utajiri ambao mliwahi kumiliki.
Kweli kabisa.
Hatari.
Leo nafikiria kwamba kuna vitu vimetukalia, kuna maadui wametufunga. Nataka nikwambie hiyo ni dhambi inamaliza familia na ukoo. Anahitajika hodari na shujaa mmoja kwenye ukoo atakayepiga makonde na teke na mangumi, hiyo dhambi iweze kuondoka. Dhambi ikiondoka, baraka zitakuja, neema zitakuja, ushindi utakuja, uaminifu wa Bwana utakuja kwenye maisha yenu.
Amina.
Tikisa jirani, mwambie pambana.